Pokea kwa sababu kwanza ni haki ya kikatiba katika chama chetu cha Wananchi CUF kumpokea kila anayetaka kujiunga na chama cha Wananchi CUF maadam ni raia wa Tanzania. Sharti kubwa ikiwa ni kuheshimu na kufuata katiba ya kafu chama cha Wananchi. Kwa hiyo anatakiwa iheshimu katiba na kanuni zake.
Kila Mtanzania ana haki ya kuwa mwanachama wa Chadema na yeye kama Mtanzania bila shaka hawezi kunyimwa haki hiyo na katiba ya Chadema ya kuwa mwanachama wetu. Kwa pale atakapotaka kuwa mwanachadema tuko tayari kumpokea kwa mikono miwili. Hakuna chama kinachoweza kubeza uzoefu wake wa kisiasa, uzoefu wake wa kiuongozi. Lakini jambo moja kubwa, atakapotaka kujiunga na sisi basi ni kwamba aelewe pia anakuja kwenye chama ambacho pia kina taratibu zake, kina maadili yake, kina kanuni yake, miongozo yake na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kina falsafa yetu.
Kama mheshimiwa ataamua kufuata taratibu ambazo zinatakiwa katika ACT Wazalendo na hayo mambo ambayo ni msingi wa kuwa mwanachama katika chama cha ACT Wazalendo, mimi sidhani kwamba kuna kipingamizi chochote, kwa sababu mengi yaliyomo katika yale masharti ya kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Ally Karume anayo, hasa lile la uzalendo na kutetea nchi yake.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.